Na mashabiki wa Dar es Salaam Young African. Zungumze. Unazungumzaje?
Kwa jina anaitwa Alfred, ni mshabiki wa Yanga aliyelia. Leo ameyataka na ameyakanyaga. Tumewatonyesha tulipowatonyesha. Sasa tumewaambia hivi, na bado tunawataka kwenye ligi. Ita mtoto.
Yaani kwanza mimi nataka kuambia kitu kimoja. Mpira sio maneno mitaani. Umeelewa? Na tuliwakumbusha ndugu zetu kwanza. Tuliwaambia kuna watu ambao hawajacheza, hao watu ni hatari wakatukatalia. Leo wamejionea wenyewe, mpira tumecheza, kila kitu tunaongoza. Yaani ni kila kitu uwanjani tumeongoza na mmejionea hilo. Si ndio? Ah, jamani AUCHO mtoto hatari sana. Yaani AUCHO ni mtoto noma. Hatari.
Niambie. Kama kawaida sisi ndo tumeanza. Yaani mwaka huu hawana cha kuchukua. Hiyo moja. Na pili, wana Simba wao wa kweli wamuulize Mohamed Chama amempeleka wapi, Miquissone amempeleka wapi. Hawezi kwenda kusajili wachezaji Malawi. Malawi kuna mchezaji gani wote katika historia ametoka Malawi? Anatuletea wavulana wale mbele kwa kina AUCHO. AUCHO umemwona akiwa na mpira. Yaani anafanya mpira uonekane kitu rahisi, wakati mpira ni kitu kigumu. Huyo ni AUCHO. Kwa na mwaka huu bado sana, yani watasubiri sana kwa mwaka huu. Kwa mwaka huu tu watu waache.
Ushindi mkubwa anaitwa Mayele mabao. Kikosi kipo vizuri. Mayele mabao, mtu mbali. Umeona pira lile? Lile pira bila ya juma ngapi leo? Leo Jumamosi. Bila wewe Yanga tu wabaya wewe. Wewe piga ugali leo ugali bila gani?
Mchezo ulikuwa mzuri sana na tumefurahi sana.
Tarajia utapata ushindi huu?
Yes, kwa sababu Yanga sasa hivi, Yanga ambayo tulikuwa tunaifahamu zamani na Yanga sasa hivi ni tofauti. Yes.
Naitwa Rehema.
Shabiki wa Yanga kindakindaki unaona.
Yaani Yanga kufa damu.
Wape neno, wape neno tu.
Yaani unajua Yanga tamu. Yanga tamu kama kileja. Yaani mwaka huu ataisoma. Ushindi mwanzo mwisho.
Tuma salamu kwa watu watatu.
Namtumia mume wangu Chapa Magoti champion. Kwa sababu yeye ni Simba, mwambie tutakutana nyumbani.
Tuliwaambia goli la kwanza anatupia nani? Fiston Mayele, na ametupia. Jamani mimi nataka kuambia tu, nashukuru sana Simba kwa kushiriki.